Ukiangalia ile video pale, yule kijana alikuwa analia, sawa, lakini ukiangalia kulia kwake sio kulia tu, hata mwili pia umesweti, sawa, jasho la uoga. Ukiangalia juu kweli ana mikungu ya ndizi, ukiangalia chini nyoka kamvingilisha kweli.
This is Rayvanny Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Dr. Riziki, wewe ni daktari wa tiba asili. Nimeona mtandaoni kuna clip ikimuonyesha kijana moja akiwa amebeba mikungu ya ndizi kwamba ameenda sehemu kuna shamba ameiba, lakini kuna tego lilikuwa limewekwa pale shambani, tego la nyoka. Nyoka kaja kumviringisha pale sijui na nini. Kijana kawa analia pale kwamba bwana sijui na nini, yani nikaona vitu pale vinaongelewa pale. Nikaona nije kwako Dr. Riziki angalau tupate ufafanuzi. Wewe ni daktari wa tiba asili, unaweza ukawa unafahamu na haya mambo kama matego yapo ama hayapo, matego ya nyoka yapo ama hayapo. Inakuwaje hii?
Nikiri wazi kwamba hata mimi pia nimeishuhudia hiyo klipu ikisambaa mitandaoni. Nimeshuhudia ile klipu ikitambaa mitandaoni sana, tena kwa kasi kubwa sana. Nilivyoiona ile klipu, mimi moja kwa moja sikuwa nime suggest kwamba ni tukio halisi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ukiangalia ile video pale, yule kijana alikuwa analia, sawa, lakini ukiangalia kulia kwake sio kulia tu, hata mwili pia umesweti, sawa, jasho la uoga. Ukiangalia juu kweli ana mikungu ya ndizi, ukiangalia chini nyoka kamvingilisha kweli. Umeelewa vizuri? Lakini baada ya yule nyoka kuondoka pale, akatoka akaenda, alivyoweka zile mikungu yake pale chini, yule kijana alitoka akaenda nyuma ya kamera. Lakini unaona kabisa kwamba kama lingekuwa ni tukio halisi, pengine tungemuona yule kijana pia, yule mpiga kamera aliyekuwa anamchukua kamera kageuza kumuelekezea yule kijana namna anavyokimbia, lakini hatukuona hapo. Umeelewa? Mwisho wa siku mimi nikawa na mashaka na ile clip.
Either ni AI ama ni
Sikutaka sikusuggest kwamba ni AI kwa sababu ile ni tukio halisi, tukio kabisa, ile clip ilikuwa imerekodiwa. Ila nilichokuja kugundua aliyeposti ni msanii. Umenielewa? Ni msanii muigizaji. Kwa moja kwa moja nikasema kwamba hayo ni maigizo, wapo kwa ajili ya kuweza kuigiza. Kwa hiyo wazo la kusema kwamba ni tego kweli, mimi halikuwepo tena.
Kweli ni tego kweli au lai?
Yani halikuwepo tena hilo wazo. Nikasema tu hawa ni waigizaji, kwa sababu kwanza aliyoposti ile clip, wa kwanza aliyeposti ni msanii. Ni watu ambao wanacheza na manyoka, wale wasanii wanaotembea na mangongoti, wanacheza na manyoka, wanavingilisha hivi, ni wasanii wale. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha yeye kuweza kurekodi ile klipu na kuiposti mtandaoni, watu waliichukulia kama sehemu kwamba labda pengine ni tangazo la mganga. Umeelewa vizuri? Lakini wale walikuwa ni wasanii ambao wako kazini wanashuti. Ila nataka niwaambie kitu kimoja. Huo ni uhalisia, kwa sababu msanii anatengeneza kazi ambayo inakwenda na maudhui ya maisha ya Kiafrika. Sijui umeelewa vizuri?
Na mambo ya kitamaduni.
Mambo ya kiutamaduni. Maisha hayo ni miongoni, hiyo clip ni miongoni mwa maisha ambayo yapo. Sio kwamba matego ya nyoka hayapo. Matego ya nyoka yapo kweli. Na mtu anaweza kwenda kukuzindikia shamba lako kwa tego la nyoka na ikawa. Hizi sio story. Umeelewa? Ila lile sio tukio la uhalisia. Wale walikuwa wanashuti.
Ukiangalia game hii ya Bongo Movie imefika mahala kwamba taifa linajivunia ama Bongo Movie bado taifa letu bado yani linasuasua kujivunia Bongo Movie?
Kwenye upande wa Bongo Movie mimi nasema kwa sasa taifa bado halijafikia wakati wa kujivunia Bongo Movie, kwa sababu tunaaminishwa kwamba msanii ni kioo cha jamii, lakini wasanii wetu wa sasa wamekuwa ni wa kuweza kutoa kazi zinazohusiana na mapenzi. Yani hakuna uelimishaji, ni mapenzi. Ukifuatilia kuanzia kwenye miziki, wanachokiimba ni mapenzi, mapenzi. 90% ya nyimbo za Kiafrika, sio za Kitanzania peke yake, Afrika ni romantic. Romantic. Wanasema mapenzi ndio yamelani dunia. Kwa hiyo hatuwezi kuimba chochote nje na mapenzi.
Na kweli vivyo hivyo hata kwenye filamu. Filamu nyingi ni mapenzi. Filamu za uelimishaji ni 10% tu kwenye 100.
Zilizo nyingi ni kulala kitandani, vua shuka, fungua pazia.
Hivyo fungua pazia, joto limezidi, kukisiana, hivyo ndo filamu zilizo nyingi. Sasa huwezi kusema ni kioo cha jamii. Wasanii wa zamani kweli walikuwa ni kioo cha jamii, kwa sababu ikumbukwe wasanii ni miongoni mwa watu wanaofuatiliwa sana duniani. Sasa pindi ambapo mnapokuwa mnafanya au mnaigiza tamthilia au filamu za mapenzi mapenzi tu, na ndio maana unakuta vizazi vingi vya sasa vinaingia kwenye ushoga. Umenielewa? Vinaingia kwenye ushoga. Lakini kama filamu nyingi zingekuwa zinaongoza kwa maadili mazuri ya ufundishaji namna ya ukuu wetu ulivyo kama Waafrika, sidhani kama hata ili wimbi la ushoga lingekuwa linatupata. Kwa haya maklipu ya ngono, manini haya wanasema X, mikanda za X hizi, haya mafilamu ndio yanapelekea hata wimbi kubwa kuongezeka la ushoga Afrika.
Sasa kwa mfano unakuta mtoto mdogo na miaka 6 anasoma shule ya msingi, lakini yuko kwenye kocha anaangalia tamthilia ya mapenzi.
Sio miaka 6, mtoto wa miaka mingapi? Miaka 6. Kuna watoto mpaka wa miaka 4, miaka 3. Unakuta ana simu ya mama yake mkononi. Mama yake anafua, yeye ana simu hapa. Hajui mtoto wangu kaingia kwenye profile gani, anaangalia nini muda huo. Kakuta baba yake na mama yake hapa labda kwenye simu, watu wazima wa kufanania na baba yake wanafanya mambo. Umenielewa? Mtoto katulia, kaweka kabisa hapo, anaona wanavyobinuka binuka pale wazazi wake. Kesho akienda kubinuana kule shuleni na wenzake utamkataza? Wewe ndio umesababisha. Umenielewa? Sasa at least nataka hawa wasanii wetu wa nyimbo za kisasa hizi, nyimbo za kidunia pamoja na hizi filamu na tamthilia za kidunia, hebu wapunguze basi. Zaidi ya miaka karibu 40 na kitu ni mapenzi mapenzi, wameimba mapenzi, wameshuti mapenzi, wameimba mapenzi, wameshuti mapenzi, karibu miaka 40 na kitu.
Wanajisifia, mimi ndio msanii mkubwa mimi.
Ni msanii mkubwa. Angalia, kuna baadhi ya wanamuziki ambao walikuwa wakifanya vizuri sana, kwa sasa naona wamezimika. Wamezimika kwa sababu gani? Wimbi la filamu za mapenzi limekuwa ni jingi kuliko wimbi la filamu za kuelimisha. Mfano mzuri, kuna mwanamuziki anaitwa 20%. Umenielewa? Ni miongoni mwa wasanii, kwanza alijinyakulia tuzo, nafikiri kipindi hicho tuzo 5 kwa pamoja kama unakumbuka. Ni miongoni mwa msanii ambaye alikuwa akiimba nyimbo za uelimishaji sana na watu walimpenda mno kuliko unavyofikiria. Lakini sasa hivi yule msanii akitunga nyimbo hata leo ikitoka, ataisikiliza yeye na familia yake, tuna mtaa wake anaoishi.
Ni taifa lishtuki.
Taifa lishtuki. Umenielewa? Sasa hawa wasanii natakiwa wabadilike, hebu warudi huku sasa kwenye uelimishaji. Hatukatai kuweza kuimba mapenzi au kushuti tamthilia za mapenzi, wazifanye lakini kwa uchache. Angalau sasa kwenye mapenzi wabezi kwa 30%, uelimishaji 70%, tutafika. Mimi na imani tutafika. Tizama sasa hivi dunia inakokwenda. Ukiangalia Mbeya huko kuna binti mmoja na mwanaume mmoja niseme anajibadilisha shule, wanamuita sijui nani nani wa Mbeya. Ni shoga. Wanamtukana kila siku mitandaoni huko. Na hapa Dar es Salaam tunao wengi sana. Lakini unabaki na kujiuliza kwamba kwani serikali yetu iko wapi? Mbona inatumia nguvu nyingi kuweza kusaka wahalifu, lakini inashindwa kutumia nguvu nyingi kuweza kuwasaka hawa? Fika kwa design hii ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hatuwezi kufika popote.
Hatuwezi kufika kokote kwa sababu serikali ilikuwa inatakiwa isimame imara kuweza kukemea haya mambo. Au waangaliwe wasanii ambao huwa wanaimba nyimbo za uelimishaji wawezeshwe, kwa sababu wakishawezeshwa wale wasanii wanaoimba nyimbo za uelimishaji na filamu za uelimishaji, hata hao ambao wako kwenye mapenzi wataona wivu, ni rahisi kurudi huku na wao kushirikiana na hawa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.